Baba yetu Mwenyezi Mungu, kwa jina la Yesu Kristo, Mungu wetu, tunataka kutoa shukurani zetu kutoka mioyo yetu, kukuabudu na kusema ya kwamba unastahili. Wewe ni mwema na umejaa fadhili kwa ajili yetu. Mungu wetu, tunajua maisha yetu yako mikononi mwako na ya kwamba unatuongoza katika umilele, katika huku kutoka kwa tatu. Baba, tunahimidi jina lako. Ninaomba ya kwamba uzidi kusaidia kila mmoja wetu na kutuondolea hitilafu zote katika maisha yetu. Nia yako ni kukamilisha kila mmoja wetu. Panapo hitilafu katika maisha yetu, ninaomba ya kwamba uweze kuiondoa kupitia damu ya mwanakondoo Yesu Kristo. Mungu wetu, kila mmoja ana shauku, na hii shauku ni wewe uliweka Bwana, ili Bwana kwa hii shauku tukutafuta usiku na mchana, na tuweze kukamilika, tufanane na Bwana wetu Yesu Kristo. Basi ninaomba ya kwamba uangalie shauku ya moyo, hasa kwa sababu ya mambo ya kiroho, na uweze kuitimiza kwa jina la Yesu Kristo. Ni majira ya kukamilika, kila mmoja ajitwalie sura ya Yesu Kristo na kimo chake. Na ninaomba Bwana kwa njia ya Roho Mtakatifu uweze kutusaidia Bwana, ili jambo hilo liweze kutimia. Tunajua mpango wako hauwezi kushindwa, ni lazima mpango wako ukaweze kutimia. Basi ni asante Baba, tusamehe dhambi zetu na makosa, tuoshe kwa damu ya mwanakondoo. Tuketipo kwa sababu ya neno lako, ninaomba ya kwamba uweze kusema na moyo wa kila mmoja wetu kwa njia ya Roho Mtakatifu. Kifunua neno Bwana, ukituinua kiroho na kutujenga na kutunyosha mahali tunahitaji kunyoshwa. Mwisho wa mambo yote, ninaomba ya kwamba sifa na utukufu zikurejee wewe, maana ni wewe unastahili kila wakati. Ni asante Baba, tunasema wewe ni Mungu, na tunaomba kwa imani kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Tutafungua Biblia zetu katika Yohana 17. Yohana 17 ili tuweze kusoma mistari kadha. Tutasoma kutoka mstari wa 6 mpaka mstari wa 10. Jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu. Walikuwa wako, ukanipa mimi, na neno lako wamelishika. Sasa wamejua ya kuwa yote ulionipa yatoka kwako, kwa kuwa maneno ulionipa nimewapa wao, nao wakayapokea, wakajua hakika ya kuwa nalitoka kwako, wakasadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Mimi nawaombea hao, siuombee ulimwengu, bali hao ulionipa, kwa kuwa hao ni wako, na wote walio wangu ni wako, na walio wako ni wangu, nami nimetukuzwa ndani yao. Bwana aongeze baraka. Tunaweza kuketi. Baada ya kusoma maandiko hayo katika Yohana, ningetaka kuongea juu ya jina la Bwana ndani ya wateule. Jina la Bwana ndani ya wateule. Wateule tunajua na tumesema kila wakati katika ujumbe ni wateule milele daima, waliteuliwa kabla ya misingi ya ulimwengu. Na mtu hawezi kuja katika haya maisha ndipo sasa afanyike mteule. Tuliteuliwa kabla ya misingi ya ulimwengu. Na kile ambacho kinafanyika wakati Mungu analeta ujumbe katika majira, ujumbe unakusaidia kutambua hayo, kwa sababu wakati hatujapata mwangaza tunatembea katika giza, lakini wakati Mungu analeta nuru, analeta neno katika majira, nuru hiyo ni ya kusaidia mwaminio aweze kujifahamu yeye ni nani, aweze kujua alitoka wapi, kwa nini anapitia katika haya maisha, Mungu anataka nini katika maisha yake, tunatarajiwa kujitwalia nini katika siku zetu za duniani, na tukitoka hapa tunaenda wapi. Mambo haya yote yanawekwa wazi. Ndio maana wakati siri za Mungu zinafunuliwa baada ya mihuri saba kuvunjwa, Siri moja kubwa sana ambayo ilifunuliwa baada ya mihuri saba ni mbegu, seed. Mbegu ya Mungu ni siri moja kubwa sana iliyofunuliwa wakati mihuri saba ilifunuliwa. Kwa hivyo tulikuwa ndani ya Mungu kabla ya misingi ya ulimwengu. Na Yesu akasema hawa watu walikuwa ni wako lakini ukanipa. So Mungu Baba yetu akakukabidhi kwa Kristo. Na ndio sababu unasikia nabii anasema mahali pengine akiongea juu ya Adam, vile Adam alivyokuja hapa duniani. Kwanza tunajua Adam alikuwa ni mtu roho, spirit being, hana mwili wa mavumbi wakati mmoja. Anasema ya kwamba ni roho ambayo ilikuwa inaongoza wanyama, hana mwili wakati huo. Hiyo ni Mwanzo 20, hiyo ni Mwanzo mlango wa kwanza. Na Mwanzo mlango wa pili, basi akapatiwa mwili. Tukusema yule mtu roho ambaye alikuwa anaongoza wanyama akiwa katika hiyo hali, akapatiwa mwili ili aweze kuhusiana na hii ardhi, aweze kuwa na uniform moja na ardhi. Anasema hivi akiongea juu ya Adam, na hapa haongei juu ya mwili saa hiyo. Anasema ya kwamba Adam, na tunajua Adam alikuwa ni mwana wa Mungu. Adam alitoka ndani ya Logos. Na Logos unajua ni Kristo. Ni Kristo. Tunamuona hapo katika Agano la Kale. Biblia inasema katika Yohana mlango wa kwanza na mstari wa 18, hakuna mtu ambaye amemuona Mungu. Yule mwana ambaye yuko katika kifua chake ni huyo amemfunua. Na huyo mwana ndiye alitoka kama Logos hata kabla ya kujivika mwili. Huwa tunasema Logos akiwa juu ya Israeli tunamuita baba, na ni kweli. Lakini pia anaitwa mwana kwa sababu nabii anasema Logos ambaye alitoka katika kifua cha yule roho wa milele, the Logos that went out of God. Na huyo ni Kristo. Na wakati alitoka katika kifua cha baba, nguzo ya moto ingeweza kuonekana na viumbe. Basi mbegu za kiroho za baba yetu walikuwa ndani ya huyo Logos. Ndio maana unaona wakati Paulo alikuwa katika merikebu pale ama katika meli na imepata taabu kwenye maji, kwenye bahari, baada ya kukaa majuma mawili pale kwenye bahari, siku moja akaambia abiria wenzake, msiwe na msibabaike kwa njia yote, kwa sababu malaika wa Bwana niliye wake. Number 1. Na number 2, ninayetumikia ameongea nami usiku wa leo, kaniambia hakuna mtu ataangamia. Anasema malaika wa Bwana niliye wake, kwa sababu nafsi yako ilitoka ndani ya Logos. Nabii anasema Adam huyo mtu roho, kabla ya kudhihirishwa hapa duniani alikuwa ndani ya Logos, nguzo ya moto, na kisha akatoka kwa nguzo ya moto akaja hapa duniani na baadaye akapatiwa mwili. Kwa hivyo tulikuwa ndani yake kabla ya misingi ya ulimwengu. Na wakati Mungu analeta watoto wake katika hii dunia, kila mtu analetwa katika majira yake. Ni kama watoto wa mtu, hawezi watoto wa mtu, tuseme mtu akiwa na watoto 10, hawazaliwi kwa siku moja. Kila mtu anazaliwa katika majira yake. Na hivyo ndivyo ilivyo na watoto wa Mungu, wanadhihirishwa hapa duniani kila mmoja katika majira yake. Nabii anasema katika nyakati saba za kanisa, anasema Yeremia alikuwa ni wazo la Mungu limedhihirishwa katika majira yake. Yohana Mbatizaji alikuwa ni wazo la Mungu limedhihirishwa katika majira yake. Na kila mmoja alikuwa ni wazo la Mungu limedhihirishwa katika majira yake. Na hiyo ni hekima ya Mungu inakuweka hapo, na huwezi kumswali Mungu. Huwezi kuswali Mungu na usikosoe Mungu mahali popote. Yeye ndiye alipanga kila kitu juu ya maisha yako. Na pia anasema pre-planned. Anasema mpaka kimo chako ni yeye aliamua utakuwa na kimo kiasi gani. Huwezi kuongeza cubit moja ama kupunguza. Aliamua kama utakuwa mweusi ama mweupe. Aliamua kama ni mwanamke ama ni mwanamume. Ni Mungu aliamua mambo hayo, na wewe na mimi hatukuwa na mchango katika kuamua hayo. Na hiyo yote ni hekima ya Mungu, na ndio sababu unafaa ufurahie vile ulivyo na usitamani kuwa kama mwingine, kwa sababu ukitamani kuwa kama mwingine inaonyesha kwamba kuna kutokuelewa. Lakini ukianza kujiona vile Mungu anaona, utafurahi sana ya kwamba Mungu alikutengeneza vile ulivyo. Naona? Kwa hivyo hawa watoto wa Mungu ni mawazo ya Mungu ambayo yanaletwa katika majira, manifested in their designated season, majira yaliyoamuliwa na Baba yetu. Na hawa watu ambao ni wateule wa Bwana Walitoka mahali pamoja na Yesu Kristo. Ndio maana nikasema Waebrania mlango wa 2 nasema yule anayetakasa na wale ambao wanatakaswa wote wametoka mahali pamoja. Na ndio sababu haoni haya kuwaita ndugu zake. Huyo ni Yesu Kristo. Yeye ndiye anatutakasa. Sisi ni wale ambao wanatakaswa na tumetoka mahali pamoja. Na ndio sababu haoni haya kusema ni ndugu zake. Na sasa tukiongea juu ya jina la Bwana ndani ya wateule, kwanza tunaona Biblia hapo ikisema ya kwamba Yesu alikuja akadhihirisha jina la Baba kwa wanafunzi. Alikuja akadhihirisha jina la Baba kwa wanafunzi. Na wakati ambapo jina la Bwana linadhihirishwa kwa wanafunzi, kwa sababu hata leo hii Bwana Yesu Kristo ana wanafunzi. Wanafunzi ni sisi. Tumeketi hapa siku ya leo kwa sababu ni wanafunzi. Yesu alisema ya kwamba wale wanaamini na kubatizwa kwa jina lake wafundishwe neno, wafundishwe yale mambo ameagiza. Na sasa siku ya leo pia Mungu anadhihirisha jina lake kwetu. Na anapodhihirisha jina lake kwetu, anahitaji nasi tuweze kudhihirisha hilo jina katika kizazi chetu kwa ulimwengu. Kwa sababu hiyo ndiyo maana ya kuwa shahidi wa Bwana Yesu Kristo. Lakini jina ni nini? Kudhihirisha jina inamaanisha nini? Kwa sababu hata madhehebu wanadai jina la Yesu Kristo. Madhehebu wanadai jina la Yesu Kristo, Yesu, Yesu kila mahali, na wamekataa neno. Sio tu kusema jina la Yesu. Unakumbuka hata wana wa Skefa ambao walikuwa wanaona Paulo akitoa pepo na wanaona kama ni magic, eh? Kuna magic fulani. Unajua magic ni kitu cha kufumba macho, unasema maneno, unaona mambo yanafanyika. Wakafikiria ni jambo kama hilo, na wakapata mtu mmoja ambaye alikuwa na pepo wengi wa kifafa, wakali sana. Wakajaribu kufanya vile Paulo alikuwa anafanya, akisema tunakuambia utoke kwa jina la Yesu ambaye Paulo anahubiri. Unajua huo ni mchezo. Yeye mwenyewe hana ule ujuzi na sio shahidi ya kwamba Yesu Kristo yupo, lakini aliiga Paulo, sasa anataka kufanya hivyo. Na tunajua kile kilifanyika. Pepo hakuwaheshimu, walijeruhiwa na wakatoka bila nguo. Unaona? Kwa sababu si kutaja jina la Yesu Kristo kama magic. Ni Paulo alikuwa na kitu ndani yake ambacho pepo walikuwa wanatii. Petro alikuwa na kitu ndani yake ambacho mashetani wangeweza kutii. Sio kutaja tu jina la Yesu kama kana kwamba ni magic. Lakini kuna kitu ambacho kinaingia katika moyo wa mwaminio kumsaidia kuweza kutimiza mambo fulani. Na ili uelewe vile nasema, ningetaka hapa ujumbe mmoja hapa, nafikiri mahali Mungu ameandaa kwa ajili ya kuabudiwa. Nataka usikize hapa kwa makini. Tunaongea juu ya jina la Bwana ndani ya wateule. Jina la Bwana ndani ya wateule. Sikia hapa. Anasema hivi, hapa ni aya ya 214, ujumbe unaitwa mahali tu ambapo Mungu ameandaa kwa ajili ya kuabudiwa. Kuna jumbe tatu kama hizo ambazo zinaonyesha mahali Mungu ameweka jina lake kwa sababu ya kuabudiwa. Sasa huu ndio wa mwisho katika zile tatu. Aya 214, nabii anasema, and the name is in the word because he is the word. Anasema jina la Bwana liko ndani ya neno, maana yeye ni neno. What is he then? Kwa hivyo yeye ni nini? The word interpreted is the manifestation of the name of God. Anasema hivi, na usikize hapa, neno la Mungu likitafsiriwa linakuwa dhihirisho la jina la Mungu. The word interpreted is a manifestation of God, of the name of God. Neno la Mungu likitafsiriwa linakuwa ndio udhihirisho wa jina la Mungu. No wonder, si ajabu, flesh and blood has not revealed this to you. Hivi ni vile Yesu aliambia Petro, nyama na damu havikufunua haya, but my Father which is in heaven has revealed this to you, who I am. Lakini Baba yetu aliye mbinguni amekufunulia mimi ni nani. And upon this rock I will build my place of worship. Na juu ya mwamba huu nitajenga mahali pangu pa kuabudiwa, and the gates of hell can't shake it down. Malango ya kuzimu hayawezi kuliangusha.
O living church of God, stand in firm foundation on Jesus Christ alone. Kanisa la Mungu aliye hai, simameni katika msingi imara wa Yesu Kristo peke yake. You can sing the song, but if you are not on Christ's word, you are teetering, faltering, sand. Unaweza kuimba ule wimbo, lakini kama hauko katika Kristo neno, ni kuyumbayumba, unayumbayumba tu. Nilikuwa nataka uone ya kwamba nabii akisema jina la Bwana ni neno likiwa limetafsiriwa. Na tunajua ujumbe unatuambia ya kwamba kila kizazi kuna neno ambalo limetengwa kwa ajili ya hicho kizazi. Nuhu alikuwa na neno la kujenga safina. Biblia inasema wakati Musa alikuja, asingeambia watu watengeneze safina na kuiweka juu ya mto Nile waanze kuelea kule, kwa sababu majira yalikuwa ni tofauti. Musa alikuja na ujumbe tofauti. Musa alikuja akafanya miujiza, kaambia wachinje mwanakondoo ili waweze kuondoka katika nchi ya utumwa. Wakati Yohana Mbatizaji alikuja, alikuwa na ujumbe uliotengwa kwa ajili ya majira hayo. Alikuwa anaandaa njia kwa ajili ya mwana wa Adamu, Kristo, Mesia. Na hiyo ndiyo sababu alikuwa na ujumbe wa toba. Akahubiri ujumbe wa toba akiandaa njia. Na mwisho wa huduma yake hiyo ya miezi 6, akaingia sehemu ya pili. Akaingia sehemu ya pili ya huduma yake. Kama vile tu William Branham aliambiwa fanya kazi ya mwinjilisti, lakini miaka ya nyumaye akafanya kazi ya nabii, kujiliwa na neno la Mungu, mihuri 7 ikafunuliwa ili aweze kuletea watu neno hilo. Lakini alianza na kazi ya uinjilisti ambayo alifanya kwa muda mrefu. Yohana naye alifanya hiyo kazi ya mwinjilisti miezi 6, lakini kwa siku chache sana akafanya hiyo kazi nyingine ya nabii, kwa sababu amejiliwa na Yesu Kristo kule mtoni. Yesu ni neno na neno la Mungu huja kwa nabii. Kaanza kujulisha watu kwa Yesu Kristo. Hiyo ni sehemu ya pili ya huduma yake. Sasa huduma ya Yohana ilikuwa ni hiyo, asingerudia yale Musa alikuwa anafanya kule ama mwingine, kwa sababu kila kizazi wamepatiwa neno. Ndio sababu mahali pengine katika ujumbe adoption, na ule ujumbe ni wa maana sana, 1960 May, na maana nabii anahubiri ujumbe huo baada ya kwenda mbinguni na kurudi, anavuviwa na yale yaliona ng'ambo ya sita. Na alipoyaona hayo, aliporudi huku akachukua kitabu cha Waefeso mlango wa kwanza, akaanza kuhubiri juu ya urithi wetu baada ya kutoka ng'ambo ile, kwa sababu amepata uvuvio. Na nabii anasema katika huo ujumbe, anauliza, brother sister, do you believe in dispensations? Unaamini katika vipindi ama dahari ama nyakati? Anasema tulikuwa na wakati wa Musa, tulikuwa na wakati wa Nuhu, tulikuwa na wakati wa Yesu akiwa na mwili, tulikuwa na wakati wa Yohana Mbatizaji, tulikuwa na wakati wa kumwagwa kwa Roho Mtakatifu huko ni Azusa Street. Anasema na huu wakati, this dispensation ni ya kudhihirishwa kwa wana wa Mungu. Kuna vipindi katika Biblia, we have dispensations in the Bible. Na kila kizazi kuna neno ambalo Mungu alitenga kwa ajili ya hawa waaminio. Anatuma mjumbe na huyo mjumbe anakuja na neno, na kuna watu ambao wameandaliwa kupokea neno. Na wakati unaona watu wakisema tumechoka na ujumbe, tunaacha ujumbe, wanasema tumeona hitilafu nyingi sana katika ujumbe, tumeacha ujumbe, hawakuwa sehemu ya mpango wa Mungu. Na hakuna mtu analetea hasara. Mungu hana hasara, na watoto wa Mungu hawana hasara ati kwa sababu mtu aliacha ujumbe. Hasara ni kwao. Nabii anasema unbelief condemns the unbeliever. Unaona, kutokuamini kuna hukumu asiyeamini, si yule ambaye anaamini. Mungu hana hasara. Watu wanafikiri ni mafanikio makubwa sana ya kwamba wameaibisha ujumbe wakati wanasema wanaacha ujumbe. Hawakuwa sehemu ya mpango wa Mungu. Walikuwa ni kama Yuda ama Judas ambaye alikuja miongoni mwa mitume kwa muda ili atimize kazi fulani ya kusaliti neno, damu ipatikane ya ukombozi na kisha aende kuzimu. Hakuna mtoto wa Mungu anaweza kupotea. Ndio sababu wakati muaminiwa anaishi katika dunia hii, maisha yake haishi maisha yake akiwa na wasiwasi ati ya kwamba leo nimeokoka, kesho naweza potea, Mungu anaweza kukasirika nami. Unajua ulikuwa sehemu ya mawazo ya Mungu kabla ya misingi ya ulimwengu. Lakini kitu ninaweza kukuhakikishia, usiishi vile unataka ati kwa sababu huwezi kupotea. Mungu atakuadhibu. Mungu ni baba, na baba lazima apatie watoto nidhamu. Atakuadhibu wakati mwingine mpaka ujidharau kwa sababu ya adhabu yake. Kwa hivyo usiishi maisha bila kujali eti kwa sababu huwezi kupotea. Kama yule ambaye aliambia ndugu Branham, vile ambavyo unahubiri Nikijua kwa hakika once saved always saved, ya kwamba kama nimeokoka mara moja nimeokoka daima, hata nifanye nini hiwezi kupotea. Na yule mtu akaambia nabii ya kwamba sasa nikijua maisha yangu yako namna hiyo, sasa nitaishi kwa baa nikinywa pombe. Nabii akasema hiyo ndio itaonesha hujateuliwa, you are not one of them. Kwa sababu wale waliteuliwa baada ya kuona kupata mwanga, baada ya kupata wokovu, baada ya kuona fadhili za Bwana, wanapenda Mungu hivi kwamba hawawezi kukosea Mungu maksudi. Wanataka kumuishia, wanataka maisha yao yote yadhihirishe Yesu Kristo. Hawataishi kwa baa. You cannot use that excuse ya kwamba siwezi kupotea, wacha niishi kwa baa. Unajua kuna watu wengine ambao hoja zao unaona zina hitilafu. Mtu anaenda anafanya dhambi. Akifanya dhambi anasema, unajua Mungu alikuwa ameona hivyo kabla ya misingi ya ulimwengu. Alikuwa ameona nikifanya hivyo na amefanya maksudi. Naona, na nabii anasema wewe una hiari, una uwezo wa kuchagua, free will. Naweza kusema nitamwishia Bwana, sitapitia njia hii ya waovu. Na anasema Mungu aliniona kabla ya misingi ya ulimwengu nikinywa na singejisaidia. Ama aliniona nikiiba kitu cha mtu. This is all pre-planned. Mtu anasema hivyo. Na unajua nabii anasema ukikataa mapenzi makamilifu ya Mungu, ana mapenzi ya kuruhusiwa kwa ajili ya wale wamekataa mapenzi yake makamilifu. Shida ya mapenzi ya kuruhusiwa mwishowe yatakuangamiza kwa sababu ulimkaidi Mungu. Ni kama vile unaona mtu anataka kuitwa mchungaji katika madhehebu na anawake wawili watatu, ama mwanamke anataka kuwa mhubiri na anasumbua Mungu sana, na kwa sababu Mungu havutani kila wakati na watu, anaachilia. Na unajua hata watoto wa Mungu wana desturi kama hiyo. Unaweza kuvutana sana na mwaminio na anakwambia hii haistahili na hakuachilie. Walimsukuma Elisha sana, tunataka kwenda kutafuta Elia kwa ile milima. Kajaribu kuambia mara moja mbili, hayuko hapa, ameshaenda. Na wao ndio walikuwa wanamwambia hapo awali, unajua leo mtawala wako ataondolewa. Kasema ninajua, lakini msiongee hayo. Sasa baadaye wanaenda kinyume na ushuhuda wao. Wakati Elia ameenda, wanataka kuja kusema tunataka kwenda kumtafuta. Biblia inasema walimsukuma sana mpaka akaibika, akawaachilia, haidhuru, nendeni. Wakamtafuta siku tatu, akapata njaa na kiu, wasimpate. Watoto wa Mungu wako kama Mungu. Wakati mwingine unaweza kusukuma mwaminio sana na anakwambia hii haifai, mwishowe ajiondoe. Kwa sababu wewe una insist ya kwamba nataka kupitia hapa. Na Mungu yuko hivyo. Sasa watu wakiwa wanaoneshwa hili ni neno, lakini wangetaka mapenzi yao. Nabii anasema mtu hata anaweza kuoneshwa ubatizo ni kwa jina la Bwana Yesu Kristo na akose kubatizwa hivyo, aende abatizwe kwa miungu mitatu, na hali ameoneshwa ubatizo ni kwa jina la Yesu Kristo, na aende abatizwe kwa miungu mitatu, na Mungu atume upako wa Roho Mtakatifu juu yake. Hapo, na ni Roho Mtakatifu mwenyewe atumwe juu ya mtu ambaye amebatizwa kwa miungu mitatu na alikuwa ameonyeshwa ubatizo ni kwa jina la Yesu Kristo. Kutoka hapo nini kinaendelea? Yuko katika mapenzi ya kuruhusiwa, na atadanganyika kabisa, kwa sababu ataona ya kwamba ana ishara na maajabu, lakini hakubatizwa kwa njia ya kimaandiko. Na akiulizwa swali, nabii anasema hawa watu ukiwauliza, mbona unafanya hivi na neno limesema hivi? Mbona hukubatizwa kwa jina la Yesu Kristo na neno linasema hivyo? Wanarudia jambo moja, wanasema lakini tunapata matokeo, tunapata ishara na maajabu. Na hajui ya kwamba hayo matokeo anayopata ni mapenzi ya kuruhusiwa. Balaam alikuwa na mapenzi ya kuruhusiwa, na wale watu wanapitia mapenzi ya kuruhusiwa wataangamia. Mwaminio anatafuta kutembea katika mapenzi ya Mungu yaliyo makamilifu. Na wakati Mungu anasema jambo, usijaribu njia ya mzunguko. Don't try to go around that word upate matokeo yako kando ya neno hilo. Najua huwezi kumpiga Mungu chenga. Kaa na neno la Mungu sawasawa na vile ambavyo ameliweka. Sasa kila kizazi Mungu anawapatia neno. Neno linatengwa kwa sababu ya kizazi hicho, na Mungu alifanya hivyo kabla ya misingi ya ulimwengu. Analeta kizazi kingine, analeta mjumbe katika kizazi, Anafunua sehemu ya neno kwa ajili ya hicho kizazi, ili hao watu waweze kufanyika neno la Mungu katika majira, aweze kuwa na mashahidi, aweze kudhihirisha jina lake hapa duniani, kwa sababu anajidhihirisha jina lake kupitia wateule katika kila kizazi. Kwa hivyo unaona nabii anasema ya kwamba jina la Bwana ni neno likiwa limetafsiriwa. Kutafsiri neno si kuanza kuelezea ninaona linasema hivi hivi, hiyo sio kutafsiri. Kutafsiri neno, tunajua nabii ametufundisha, ni wakati Mungu anatimiza kile alikuwa amemaanisha yeye mwenyewe. Na anatupatia mfano rahisi sana. Isaia 7:14. Bikira atachukua, nitawapa ishara wakati wa mfalme Ahaz huko Juda, nitawapa ishara, bikira atachukua mimba, atamzaa mwana, na huyo mwana ataitwa Imanueli, atakuwa ni ishara kuu, super sign. Na hakueleza mambo mengi. Hakusema ni wakati upi, hakusema ataitwa Mariamu, Gabriel atakuja, huyu msichana atakuwa ameposwa na mtu ambaye anaitwa Yusufu. Mambo hayo hayakusemwa pale, kwa sababu wakati Mungu analeta unabii haweki kila kitu. Ukiweka kila kitu, shetani atakuja kuiga. Ataenda asome yale yote yameandikwa pale, aweke bandia kila mahali. Kama kunguru akiwa na manyoya ya njiwa, shetani atafanya hivyo. Kwa hivyo Mungu haleti mambo yote, anaacha mengi mpaka wakati wa kutimia kwa wale ambao ni wahusika. Nabii wakati Biblia inasema hivyo, bikira atachukua mimba, anasema hatuhitaji mwanasayansi aanze kutuonesha haiwezekani kisayansi. Hatuna haja na sayansi hapo. We are not interested. Ati aanze kutuonesha kisayansi hilo haliwezekani kwa sababu hii formula na hii. Unajua mambo ya kueleza ya binadamu ni hivyo kila wakati. Mambo ya Mungu ni kuamini. Hata kama yako nje ya sheria za kisayansi, tunaamini vile Mungu amesema. Ndio sababu alihubiri ujumbe unaitwa kitendawili paradox. Maana ya paradox ni kitu ambacho kinaonekana kama si hivyo, kama haiwezekani, lakini ni hivyo. Si Jona alimezwa na mnyama? Ndio, alimezwa na mnyama. Haionekani kama ni kweli, lakini kwa kweli alimezwa na mnyama. Na sina haja ya kueleza, hata sitaki kukagua mambo mengi alimezwa namna gani. Kwani huyu mnyama kinywa kilikuwa kipana aje? Sina haja ya mambo kama hayo. Sina haja. Mimi haja yangu ni kujua kama neno limesema hivyo, ninaamini neno. Ni hivyo tu, hakuna haja mambo mengine. Hakuna haja ya mambo mengine. Na Mungu atusaidie sana. Kwa hivyo nasema hivi, katika kila kizazi kuna neno, na neno linakuja linahuishwa na Roho Mtakatifu. Likihuishwa na Roho Mtakatifu ni kumaanisha sasa jina la Bwana liko ndani ya hawa watu. Liko ndani ya hawa watu, linaishi ndani yao. Hilo ndilo jina la Bwana. Sio tu kusema in the name of Jesus, in the name of Jesus. Unajua hata vile Wapentekoste wanatoa pepo. Wanapiga kelele, wanapiga kelele, wanaharibu sauti wakitoa pepo. Na wakati huo amerudia mara kama 40 akitoa pepo. Najua hiyo haihitajiki na hiyo haina maana. Na pia anasema hata wakati unatoa pepo si lazima uinue sauti. Pepo ana masikio, atakusikia. Pepo anasikia. Lakini sasa pepo hawezi kutolewa na sauti ya juu. Hata sauti ya baritone haitamtoa pepo. Pepo anatambua mamlaka. Ndio sababu yule pepo akiwa ndani ya wana wa Skeva alisema wakati hawa watu walisema kwa jina la Yesu ambaye Paulo anahubiri. Pepo akasema ninajua Yesu na ninajua Paulo, lakini nyinyi ni akina nani? Who are you? Na sasa badala ya pepo kutolewa ndani ya hawa watu, akainua vita, akawajeruhi hawa watu na wakatoka bila mavazi. So wakati wanaonekana wakikimbia, what was it? Mission failed. Mission impossible. Hawana mavazi na damu inatiririka kila mahali kwa sababu ya kudhamiria. Sio tu kutaja jina la Yesu. Elewa jina la Bwana likiwa ndani ya watu ni kusema nini? Ni kusema ni neno ambalo Mungu alitenga likiwa limehuishwa ndani yao. Kama watu hawana neno la majira, hawana jina la Bwana. Na ninakwambia maneno ya kweli, Wapentekoste hawana jina la Bwana siku ya leo. Kwa sababu sio tu kutaja jina la Yesu.
Sio hiyo, nitakuonesha hapa, sio hiyo ati kutaja jina la Yesu kama magic. Ndio sababu nabii anasema katika Mihuri saba wakati inaanza kufunuliwa, anasema wakati Yesu alikuwa hapa duniani alikuwa mkombozi. Anasema alipopaa mbinguni akapatiwa jina jipya. Anasema jina hilo jipya la Bwana Yesu Kristo litafunuliwa katika ngurumo saba. Na anasema ndio sababu watu wanapasa sauti, wanapiga mayowe, wanarukaruka na hakuna kitu wanapata, kwa sababu hawajui jina lake jipya, na ambalo nabii anasema litafunuliwa katika zile ngurumo saba. Sasa si unaona jina la Bwana linaambatana na ujumbe. Na sijui kama unajua kuna mahali maandiko yanasema Mungu ameinua neno lake kuliko jina lake. He has exalted his word above his name. Huwezi kusema una jina la Bwana na upuuze neno. Hebu tuone Zaburi hapa 138, Psalms 138. Zaburi 138. Sijui kama ni hapo. Nisipopata nitaangalia wakati ujao, lakini wacha tuangalie. Inasema hivi, Psalms 138, Zaburi 138 mstari wa kwanza na wa pili. Nitashukuru kwa moyo wangu wote, mbele za miungu nitakuimbia zaburi. Na si unajua watoto wa Mungu ni miungu. Watoto wa Mungu ni miungu. Nitasujudu nikilikabili hekalu lako takatifu kwa ajili ya fadhili zako na uaminifu wako, kwa maana umeikuza ahadi yako kuliko jina lako. Na najua hapo sidhani kama nimesema vizuri. Wacha nisome Kiingereza alafu nijaribu kutafsiri hapa. Sikia hapa. Zaburi 138. 138 mstari wa kwanza na wa pili nasema, I will praise thee with my whole heart, before the gods I will sing praise unto thee. Nitakusifu na moyo wangu wote, na mbele ya miongoni mwa miungu ama mbele ya miungu nitaimba sifa kwako. I will worship toward thy holy temple. Nitaabudu nikielekea ama nikitazama hekalu takatifu, and praise thy name for thy loving kindness and for thy truth. Na nishukuru jina lako kwa sababu ya fadhili zako na ukweli wako. For thou hast magnified thy word above all thy name. Kwa sababu umetukuza neno lako juu ya jina lako. Huwezi kusema una jina la Bwana na upuuze neno ambalo Mungu ameleta katika majira yako. It cannot work. Sijui kama unaona. Sio kusema tu jina la Yesu, hiyo ni kutaja. Lakini kuwa na jina la Yesu inamaanisha ni kuwa na neno. Kwa sababu ameinua neno lake sana hivi kwamba huwezi, huna jina la Yesu kama huna neno lake. Hiyo ni kutaja, unataja tu. Watu kama wanataja jina la Yesu na hawana neno katika majina haya ni sawa na wana wa Skeva. Hakuna tofauti. Na halitasaidia mtu yeyote. Na mtu hatakosa kushambuliwa na mapepo eti kwa sababu anataja jina la Yesu. Lazima ujue jina limewekwa katika neno lake. Ndio sababu nabii anasema jina ni neno la Mungu likiwa limetafsiriwa. It is the word of God interpreted. Na anasema linafunuliwa katika ngurumo saba. Na jina hilo linatakiwa liandikwe ndani yetu. Linatakiwa liandikwe ndani yetu. So wakati unatembea, unatakiwa kuwa ni jina la Yesu linatembea hapa duniani. Ni jina la Bwana linatembea hapa duniani. Tunaamini haya? Sijui kama umewahi kuona, sijui niseme nini. Ni kama document. Ukienda ufanye, uende college, umalize, upatiwe, iko na vitu kule ndani vinaitwa watermark na vitu vingine kule ndani ambavyo vinaonyesha security. Jina la Bwana linatakiwa liwekwe hivyo ndani yetu, hivi kwamba katika utu wako, at the very core of your being, wewe ni jina la Bwana. Si watu wanapata alama ya mnyama, kuna wengine wanapata alama ya Mungu, wanapata chapa ya mnyama Si tunapata muhuri wa Mungu. Unakuwa embossed kule ndani na watermark na kila kitu na jina la Yesu. Na unajua nabii anasema wakati mwanamke anaolewa anachukua jina la mumewe, lakini siku hizi wanawake hawataki kufanya hivyo. Anataka aolewe na jina la baba yake lisalie pale, na hata kama ataandika la mumewe hatatoa la baba yake. Kwa hivyo anaitwa pale, okay, Margaret. Baba yake alikuwa anaitwa Smith, mumewe anaitwa Robert, badala ya kuitwa Margaret Robert, nasema hayo kwa sababu najua hakuna watu hapa wanaitwa hivyo. Anaitwa Margaret Smith dash Robert. Hataki kuondoka chini ya utawala wa baba. Na unajua sister, wakati unaolewa pale na ile nguo train yake unachukua unaweka katika mabega ya ndugu, sio ritual, sio tu desturi ambayo haina maana, ina maana. Inaitwa ufunguo wa Daudi, the key of David. Na hiyo inamaanisha umekuja chini ya mamlaka ya huyu ndugu kwa kila njia. Na siku hiyo ndio mamlaka ya baba yako juu yako yanaisha, that material day, na yanakuwa transferred. Na kutoka saa hiyo, unajua wengi wetu tuna majina matatu. Yale mawili ya kwanza yanafaa yasalie, lakini la tatu libadilike. Unaelewa eh? Majina mawili ya kwanza yako yasalie ukiwa sister, lakini la tatu mahali ilikuwa imeandikwa ile baba yako liondoke, liandikwe jina la mume wako. Kwa sababu nabii anasema mwanamke akiolewa anachukua jina la mumewe. Ukileta kiroho, biharusi hachukui jina la Baptist ama Methodist. Na ndio sababu siku hizi ukienda kwenye makusanyiko ya watu, mahali watu wanaomboleza ama nini, makanisa mbalimbali ya madhehebu wanahubiri pale, nasikia mtu amepatiwa nafasi, ameinuka miongoni mwa watu, oh, gari ambayo haina number plate ni ya mwizi. Na hiyo inamaanisha ya kwamba sasa atambulishe dini yake hapo. Sisi hatuna dini kama waaminio, tuna jina la Yesu. Tuna jina la Yesu. Dini hakuna uzima wa milele. Unaona? Yaani hawaamini unaweza kusimama hivi na uweze kuongea mambo ya Yesu Kristo bila kutaja kanisa, bila kutaja umetoka dini gani. Hawaamini hivyo. Na hilo ndilo la muhimu sana, kwa sababu hatuna haja ya majina vile makanisa yanajiita. Tuna haja na kitu kimoja, kufanyika neno la Mungu. Sasa wakati umesimama pale ukishuhudia, ni shahidi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Hebu tusome kitabu cha Ufunuo mlango wa 3. Kitabu cha Ufunuo mlango wa 3, kwa haraka kidogo, kabla ya wakati kwenda sana. Ufunuo mlango wa 3 na mstari wa 12. Nasema hivi, ujumbe huu ulikuwa ni kwa kanisa, nafikiri sijui kama ni Pergamos, lakini nabii anasema ahadi ambazo zinatolewa katika nyakati saba za kanisa zote ni za muaminio. Haijalishi ahadi inatolewa katika kizazi kipi, ahadi hiyo ni yako. Inasema hivi, Ufunuo 3 mstari wa 12, na unaona kuna kitu ambacho kimeahidiwa mshindi wa kila kizazi. Kuna ahadi kwa ajili ya mshindi wa kila kizazi. Nasema yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu, wala hatatoka humo kabisa. Sikia hapa tena kwa makini, sikia. Nami nitaandika juu yake jina la Mungu wangu. Nitaandika juu yake jina la Mungu wangu. Juu ya nani? Ya mwaminio ambaye amekuwa mshindi. Jina la nani linaandikwa juu yake? Jina la Mungu Baba yetu. Alright? Na jina la jina la Mungu wangu, sorry, nitaandika juu yake jina la Mungu wangu, number 1, na jina la mji wa Mungu wangu, huo Yerusalemu mpya ushukao kutoka mbinguni kwa Mungu wangu, number 2. Jina la mji wa Mungu litaandikwa ndani yake. Ndio sababu wakati nabii alihubiri ujumbe makao ya baadaye, the future home, alisema hivi juu yako ukiwa mteule wa Mungu, alisema you are a delegate of that city.
Wewe ni mjumbe katika ule mji. Mahali pengine nasema ya kwamba our citizenship is in heaven. Wewe ni raia wa ule mji. Ule mji umeandikwa ndani yako. Sio tu mtu amepatiwa privilege aingie pale, ati amepatiwa heshima hakustahili kuwa hapa. You are part of that city. Na jina langu mwenyewe lile jipya. Na nabii alisema aje katika muhuri wa tatu, Wapentekoste wanapaza sauti na hakuna kitu wanapokea kwa sababu hawajui wakati Yesu alipaa alipatiwa jina jingine jipya na hawalijui jina hilo. Ndio sababu wanapaza sauti, wanarukaruka, wanapiga mayowe na hakuna kitu wanapata. Anasema Yesu ana jina jipya, na anasema angalia, Mungu ataandika juu yako jina la Baba number 1, jina la mji wa Mungu number 2, na number 3 ataandika jina lake jipya. Sasa nataka ujue hivi, sio majina matatu hayo, hilo ni jina moja. Huwezi kusema kuna jina la Baba na jina la Yesu. Ikiwa kuna jina la Baba na jina la Yesu, basi tunaongea juu ya miungu. Tunajua Yesu Kristo ni udhihirisho wa Mungu asiyeonekana. Kwa hivyo jina la Baba ndilo jina la Yesu Kristo. Tunajua hivyo. Na kisha analeta hilo jina ndani yako, analiandika ndani yako. So linakuwa jina lako. Sasa wewe na Baba mnakuwa kitu kimoja. Na hilo jina, namna ya kuandikwa ndani yetu ni kwa kuzaliwa mara ya pili. Jina hilo linaandikwa ndani ya moyo wako, linakuwa embossed huko ndani, linaandikwa ndani yako kwa njia ya kuzaliwa mara ya pili. Na kuzaliwa mara ya pili ni neno ambalo Mungu ameleta katika majira haya. Roho Mtakatifu ashuke alifanye hai ndani yako. Sasa jina la Bwana limewekwa ndani yako, unakuwa sealed na wewe ni ukoo wa Yesu Kristo. So wakati unatembea katika hii dunia, sisi zote kule ndani ni jina la Bwana na ni raia wa mbinguni, ni raia wa ule mji, lakini tunatembea hapa duniani kwa sasa. Na hilo jina likiwa kule ndani namna hiyo, kwa namna ya kuzaliwa mara ya pili, limewekwa pale na Roho Mtakatifu, unaweza kufanya kazi ya Bwana Yesu Kristo. Maandiko yanasema ya kwamba kila goti litapigwa kwa jina la Yesu. Si ni kweli? Na maandiko nabii anasema nini? Imani kamilifu inadhibiti hali zote. Najua hali zinatakiwa kufika mahali kutii mwaminio. Yule mtu alisema ninajua Paulo na najua Yesu. Na kama labda hao pepo wangeongea zaidi wangesema kama ni hao wangekuwa hapa hata singebishana, saa hizi ningekuwa nimeenda kuzimu baada ya kunifukuza. Naona jambo hilo. Jina linawekwa mle ndani. Na jina likiwa mle ndani, basi unafanya kazi ya Bwana wetu Yesu Kristo na hali zinakutii. Kwa sababu lazima kila kitu kiiname kwa jina la Bwana na kila ulimi ukiri ya kwamba Yesu ni Bwana. Lakini si kusema tu Yesu, ni ule uzima ukiwa ndani. Ule uzima ukiwa ndani, neno limefanywa hai, hilo ndilo jina la Bwana. Na hakuna kitu kinaweza kusimama mbele ya huyo mwaminio. Tunafaa kuwa na hilo jambo ndani yetu la kudhibiti hali zote na kushinda adui kwa kila kona. Mkikutana kona hii unamshinda, mkikutana katika mazingira yale unamshinda, kwa sababu jina la Bwana limewekwa ndani. Na sio kila mtu anaweza kubeba hilo jina la Bwana, ni wateule wa Mungu peke yao. It is only the elect of God. Na hilo jina la Bwana likiwa ndani ya watu, hata wakati unakutana na hali ngumu, si lazima upige mayowe ama kutoa pepo. Unaweza kuongea polepole na pepo anatii, kwa sababu kile pepo anatambua ni mamlaka, sio sauti na theatrics. Unajua vituko vya Pentekoste na watu wa dini. Anakuja kutoa pepo, mwingine amekuja ameshika Biblia hivi na msalaba, ametengeneza kama msalaba, anakuja kukuta mtu aliye na pepo, ati pepo aogope vitu hivyo, ama kuvaa mavazi meupe. Mavazi meupe yanaweza kutisha shetani. Yeye mwenyewe anakuja kama malaika wa nuru. Huwezi kumtisha na mavazi meupe. Na wana Pentekoste wanafanya hivyo. Wengine wanachukua ile ngoma kubwa, wanapiga ngoma ati na pepo wanatoa. Those are theatrics. Hiyo ni michezo tu kama ya kuigiza. Pepo anatambua mamlaka. Na nabii anasema hata wakati unatoa pepo sio lazima uinue sauti, anakusikia vizuri sana. The demon is hearing you. Lakini kile ambacho anatambua ni yale mamlaka, kwa sababu jina la Bwana limewekwa mle ndani. The name of the Lord is inside you. Ningetaka tufike hapo Tuendelee wiki ijayo. Tuombeni. Baba yetu Mwenyezi Mungu, kwa jina la Yesu Kristo, sifa zote na utukufu na heshima ni zako, na niwe Bwana ustahilie. Asante sana Baba yetu, umekuwa pamoja nasi. Ninaomba utusaidie yale yote umefunua katika ujumbe siku ya leo. Umesema jina jipya la Yesu. Ninaomba utufanye urithi wa mambo hayo, warithi wa mambo hayo, kwa sababu ni mambo uliteua kwa ajili yetu kabla ya misingi ya ulimwengu, nasi tunaishi katika haya majira. Hekima yako ilituweka katika haya majira. Tusaidie Bwana kuweza kurithi haya yote kwa jina la Yesu Kristo. Ninaomba uchunguze maisha yetu. Ikiwa kuna kitu kimekaa mle ndani kinazuia uwepo wa Mungu kufanya kazi katika maisha yetu, adui labda ameweka kitu ndani yetu, kuna jambo lisilofaa, ninaomba utuondolee kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo mambo yote yasiyofaa, ili uweze kuleta ushindi wako mkuu ndani ya kila mmoja wetu, uweze kuleta utu wako ndani ya kila mmoja wetu, na uweze kutuhuisha, tudhihirishe jina lako Bwana katika kizazi kiovu. Andika jina lako Bwana kwenye nafsi ya kila mmoja wetu kwa namna ya Roho Mtakatifu, kwa namna ya kuzaliwa mara ya pili. Asante Baba yetu, mahitaji tuliyo nayo ni mengi, ya kiroho na yale ya kiasili. Naomba ya kwamba Bwana ushughulikie mahitaji yote yaliyo katika maisha yetu. Ninaombea wagonjwa, uweze kuwaponya siku ya leo, ondoe maradhi yote katika miili yao. Asante Baba, tuwasema unastahili, tuwasema wewe ni Mungu. Mungu wetu, tunaomba kwa imani kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.